Yes, mimi niseme ya kwamba unapokuwa umepata majeraha na timu ilikuwa inakutumia, unaporudi timu inakuwa imesajili mtu mwingine wa kufanya kazi. Kwa hiyo unaporudi kutoka kwenye majeraha kurejea, una kazi ya kufanya kwa sababu tayari pale kuna mtu ambaye yuko anafanya kazi. Na sio tu kufanya kazi, anafanya kazi nzuri ambayo inaonekana, na kazi yetu tunacheza hapa uwanjani, hatuchezi chumbani wala sehemu ya kujificha. Kwa hiyo kila mtu kile ambacho kinafanyika uwanjani anakiona. Kwa hiyo kama huyu mtu anafanya kazi na kazi nzuri, wewe unaporejea lazima kwanza uappreciate kile ambacho anafanya mwenzio, lakini vivyo hivyo hata walimu pia wana appreciate kile ambacho anakifanya ule kwa wakati ule. Kwa hiyo jambo la mwanzo unaporejea, unapojiunga na wenzio lazima ufuate utaratibu, na utaratibu wa kufuata na lazima uendelee kupambana kwenye kiwanja cha mazoezi pale ambapo mwalimu anaona kwamba saizi nimpe nafasi Manula ya kucheza, atakupa. Lakini umerejea, mwalimu anakuona, sio kama akuoni, anakuona, si unafanya mazoezi na yule mwingine naye anamuona. Kwa hiyo hiyo ni room yake yeye kuona ni namna gani bora. Lakini mimi kitu ambacho pia na appreciate ni heshima, respect ambayo kila mtu anatakiwa apewe. Respect ambayo anapewa Kamara na mwalimu ndo respect ile ambayo mimi mwalimu ananipa na mwingineo.